Hivi leo umetimiza miaka mingapi ya birthday yako?
32.
Hiyo ni yenyewe ile.
Sio yenyewe, usiseme hiyo sio yenyewe. Hiyo ndio yenyewe nilozaliwa na mama yangu.
Wakati uko pale mbele ulikuwa unampongeza QChila, ni moja wa watu ambao wamekusaidia ukatoka, aliandika ngoma yako ya kwanza.
Kimuziki.
Mambo ni mazuri sana.
Tuambie ilikuwaje na nini na la kumwambia QChila.
QChila ni kweli ndio msanii wa kwanza alioniandikia mimi nyimbo ya kwanza na ameniweka mjini, na namheshimu kama kaka yangu, na namheshimu, nitaendelea kumheshimu mpaka kesho kwa sababu ndio nyimbo ya kwanza alioniandikia na ikatoka na ikawa hit song. Ikaendelea kupata show mpaka leo nipo. Na mpaka leo ikipigwa Lawama ni ngoma ambayo inapendwa bado na watu kwenye maisha yao. Kuna wengine wanajua bado mimi na ngoma Lawama tu.
Okay, na pale umempatanisha na TID ilikuwaje? Kwa nini umeamua?
Nimefurahi kuona kuna upendo umeendelea, nimefurahi tu. Yeah, mimi sio Kofi Annan lakini Kofi Annan wa chini chini.
Ulikipanga hiki kitu ambacho kimetokea kwao?
Sikupanga. Ilikuja tu, itokea tu. Sio umekutana na mimi, unajua Tidi kakaangu, Chila kakaangu. Kwa hiyo mimi mdogo wao. Kwa hiyo wamekaa katikati. Kwa hiyo ikabidi tu afanye kwa sababu mimi niko hapo. Na ndio maana upendo kaonekana.
Unatamani kufanya nao ngoma sasa, we hapa, we TID, wewe na Chila.
Nitafanya kwa sababu hamna shida. Nitafanya.
Sawa, leo ni birthday yako, kuna makubwa umeyafanya 2019, yapi ambayo unajivunia?
Mengi sana, namshukuru tu Mungu. Nimeshukuru, yani kile nilichokipanga vyote vimepatikana.
Mfano
Vyote nilivyovitegemea vyote vimefanikisha.
kama Shishi Food, nyumba, magari.
Yote yote kila kitu.
La mtoto na Uchebe bado, lakini ulituahidi mwakani utamshikia mtoto mimba.
Tuombe Mungu inshallah mwakani. Panapo majaliwa.
La kuambia mashabiki zako na watu ambao wamekusupport siku ya leo.
Nawapenda waendelee kunisupport na napenda sana kuona watu wengi wakiwa wanakuja kunisupport mimi. Siku zote hawajawahi kuniacha. Kwa kweli nawapenda sana, asanteni sana.
Okay. Kuna mtu aliona ile video yako akimsaidia yule mama shilingi 50,000 ya mtaji. Wengine wakatamani labda Shilole, kwa nini usianzishe kitu namna fulani ya kuwagusa wamama wengine labda.
Iko hiyo, iko njiani, tuombe Mungu, subirini kwa sababu ndo nimeanza, tuombeane heri.
Mwanamke ukishapata hela ogelea kwa sababu huo
Mimi napenda kuona wanawake wenzangu wanajikwamua.
Okay.
upepo. Wote ni mabondia. Mashemeji gani wa hivi shishi hapa kweli watatumaliza hao? Utulie, lakini all in all Shilole leo anafikisha miaka 32. Amehangaika sana, binti wa watu ameteseka. Sasa hivi Mungu amesaidia kidogo, inshallah. Ukienda kwenye akaunti yake, ukiangalia tu salio lake la mambo ya Tigo Pesa, M-Pesa na vitu vya Airtel Money, ukosi 2-3 milioni. Sasa zamani ulikuwa ukiangalia unakuta message inarudishwa kama hauna salio ya kuuliza salio. Kwa mambo ni mazuri. Sasa hivi Mungu amemsaidia, mambo yanaenda. Sio mbaya, tunashukuru. Au sio bwana, sisi tulikuwa kwa Mangerepa, amehangaika, tumemlipa wakili, tumefanya mpaka nimetoka, amepandisha ndege, nimekuja mpaka Kigoma, nani Dar es Salaam kutoka Kigoma. Mambo ni mazuri mama. Na leo utanilipa hela zangu mbele ya umma kwa sababu tunakubalianaga bei alafu baadaye unageuka ana kujua Shilole. Ni bora unilipe hapa kila mtu aone fedha.
Mimi wewe
Vurugu itatokea. Vurugu itatokea. Lakini all in all tuko hapa na tuwe happy. Shilole, marafiki wengi wamekuja hapa, wana enjoy. Nashukuru leo kuku ziko za kutosha. Na kama kuna sehemu hamna kuku umeshaniambia, container lipo. Tunachinja, tunachoma wengine, au sio mama?
ni kweli.
Enjoy mamangu. Leo ni siku yako ya kuenjoy. Tutakumwagia maji baadaye. Maji ni lazima.
Maji sitaki. Mimi sio kumwagia maji. Maji ya watu hivi nitakiwa nimwagiwe hela sio maji.
Unatakiwa umwagiwe nini? Hela. Hamna shida mama, utamwagiwa hela. Tunao mabosi hapa, tunaye Suit Bega, unamjua?
Namjua.
Suit Bega, fedha ni nyingi. Tunaye Hami the Great, unamjua?
Namjua.
Leo matajiri wawili tu wanaweza kufunga hii birthday yote ikaisha. Mawili.
Kaka yangu Mudi Amadi.
Hatuhitaji hata eti Mudi yupo. Sasa kuna shida gani?
Wengi tu hapo.
Kwa baadaye sasa waache kwanza wanywe kidogo walewe.
Basi everything's cool.
Kila kitu kiko fresh.
Tuendelee, mambo yote yaende sawa.
Tuko na top band kumbuka ya TID Mnyama.
Yes, of course.
Yes.
And we have a
Mwanzo mwisho. Wanataka uongee.
Mpe mic, mpe mic.
Ongea kidogo mama.
kila kitu kiko poa kama nilivyoweza kusema awali. And so far nafurahi kuona wasanii wenzangu wengi wakiwepo hapa. Kwanza naomba niseme ukweli, namshukuru sana Chege kaka yangu, amekuwa akinisupport. Yani unajua kila siku ni mtu ambaye hajawahi kuniacha mimi. Niseme hizi ni shout out za kwake kwanza yeye. Yaani ni kubwa kuliko. Unajua ile kuna kubwa afu kuna kubwa kuliko. Kwa kubwa kuliko iende kwa Chege ambaye ni kaka yangu, hajawahi kuniacha wallahi wa billahi. Siku zote anapambana na mimi.
Hii mawe uko na wanyama wenzako.
Na vile vile na support, niseme nashukuru sana kwa support ya wasanii wenzangu wote ambao wananisupport pia kwenye kazi zangu na hustle zangu za kimaisha.
Piga nondo mtatumaliza kwa kweli.
And so far nashukuru wateja wangu Before Baba Levo, wewe utulie mbwa.
Ah, usinivuruge.
Wewe tulie hivyo hivyo.
Mbona unishukuru jamani?
Ah, bado shukrani zako unaharakisha nini? Kwa hivyo niseme tu nashukuru sana watu wote ambao wamefika hapa, wasanii mbalimbali. Nashukuru sana kumuona mdogo wangu Lina yuko hapa. Najua mimi Lina nampenda sana, lakini yeye hajui. Ila mimi huwa nampenda tu from my heart tu, huwa imetokea tu nampenda. Namuona mdogo wangu Rachel yuko hapa. Namuona yani
Au hapa wote.
wote wewe vipi, si utulie, mimi najua mwenyewe si nimewaalika. Sawa eh? Na vile vile ninashukuru kuwaona marafiki zangu ambao nimetoka nao kimaisha tangu zamani. Wengine wanaweza kaniona tu leo na wakanizungumzia tofauti. Skyna ananijua mimi way back. Long time Skyna, I love you so much mama. Tunajuana vizuri. Vile vile mdogo wangu Rachel nakupenda kama nilivyoweza kusema awali. Ebi toke mdogo wangu. Usiogope, mimi napigana kuliko wewe, lakini usijali. Ukiwa na shida yote ya kupigana wewe njoo, usinikodi, mimi naenda tu kwa kujitolea. Na napiga, hakuna kikosi chochote. Unajua vikosi hatutaji vikosi. Mimi mwenyewe ni kikosi tosha. Maana nikikolea na ziwa langu moja tu. Shughuli yako imeisha. And nashukuru sana watu wote wamekuja hapa. Dada yangu nimemuona Mbutananga kutoka naamini London. Unajua mambo hayo sio mambo ya mchezo. Na nashukuru Clouds Media Group na waandishi habari wote waliokuja hapa, Udaku, sui Samistiago, sui Millard Ayo, wote wote nawashukuru sana sana. Top TID Band wote nawashukuru sana na mashabiki wangu ambao wamekuja kwa ajili yangu hapa waliopo Shishi Food wote ni mashabiki zangu. Vile vile shukrani ziende kwa wachoma nyama ambao wanasapotiwa na meneja wa Shishi.